Siku ya pili hivyo hivyo anamtafuta Muhammad na ngamia wake anampa. Siku ya vita vya Badri uliposimama, Mtume alitangaza, man adraka Abal Bukhturi ibn Hisham fala yaqatiluhu, akimwona mtu Abul Bukhturi ibn Hisham asimpige vita, asimuue. Akabainisha kwa nini, innahu kana maana fi Makkah wa lahu mawaqifu kadha wa kadha wa kadha, tulikuwa naye katika pango kule, alituonyesha mwendo huu na huu na huu, kwa hiyo mtu asimguse. Waislamu wakawa wanapigana vita, wakimwona Abul Bukhturi wanamkwepa, yuko vitani, yuko upande wa kafiri, kusilimu sitaki, lakini na chakula nakupa Muhammad. Mtume akachukua upande ule, wako vitani na Waislamu, yeye anawapiga Waislamu, Waislamu wanamkwepa mpaka anashangaa, mbona hawanipigi hawa? Anauliza yule mwenye kupigana, we mbona unipigi mimi? Ngambia laqad nahana Rasulullah, Mtume ametukataza tukupige wewe. Mimi? Ngambia ndio, kwa sababu ya mambo kadha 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 kadha. Asema basi na huyu ndugu yangu msimpige, mwacheni. Ukamwambia la, Mtume katuambia wewe, hajatuambia yoyote mwingine, wewe peke yako tu, na nataka na yeye wengine wasipigwe. Asema basi na mimi nitakupigeni. Kaambia wewe tupige, kisi hatukupigi vita. Wakanyanyua upanga, ikawa anampiga yule alikuwa anamkwepa. Basi mpaka upanga umefika katika shingo yake Muislamu, akanyanyua upanga akampiga kisu, akampiga panga Abul Bukhturi akamuua. Lakini akaja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, nimekhalifu amri yako. Nini umesema tusimuue Abul Bukhturi? Mimi nimemuua. Akamwambia ilikuwaje? Akamwambia walaula annahu kada yaktuluni lama qataltuhu, na ingelikuwa yeye hakuwa karibu kuniua nisingemuua, lakini alikuwa ananiua mimi ya Rasulullah, imebidi nimuue. Akamwambia Mungu atakusamehe. Lakini aliona ihsani Mtume, aliona maarufu, akawa ni mwenye kuyalinda yale, asiwe ni wenye kuwa mtovu wa shukrani. Adamu nisyani aljamil, kutosahau mazuri. Ma man ahsana ilaik, kuna watu wamefanya ihsani kubwa kwako wewe. Unawajua nani hao? Waalimu wako, mashekhe zako. Imam Shafi, Imam Ahmad ibn Hanbal anasema kuntu, wanasema ma numtu lailatan illa wa ana astaghfiru lishafi'i, sijalala usiku wowote isipokuwa nilikuwa nikimwombea msamaha Imam Shafi kila usiku, kwa sababu Imam Ahmad ibn Hanbal alipopata elimu mwanzo, alipokwenda Maka alimuona Imam Shafi katika zawia, katika kursi yake anatoa elimu. Kenda yeye na Yahya ibn Ma'in wamekaa pale, watu wengine wanazungumza, anambia nyamazeni, likikupiteni neno kwa huyu mtu naogopa msilipate tena mpaka siku ya Kiyama. Basi anamwombea dua kila usiku. Bali Imam Abi Hanifa alikuwa anasema kuntu ad'u li Hammad, nilikuwa nikimwombea dua mwalimu wangu Hammad kabla an ad'u liwalidayya, kabla sijawaombea dua wazazi wangu wawili. Anamwombea dua mwalimu wake kabla ya wazazi wake wawili. Bali wanafunzi wa Ahmad ibn Hanbal walikuwa wanapinga, wanafunzi wa Abu Hanifa walikuwa hawanyoshi mguu. Mmoja alikuwa hataki kunyosha mguu upande wa nyumba ambayo mwalimu wake ni nyumbani kwake huko, na baina yake na baina ya mwalimu wake nyumbani kwake mitaa 7 unapita, lakini kunyosha mguu upande huo alikuwa haridhiki. Kwa sababu ya nini? Adamu nisyani aljamil, mazuri aliyotendewa na mwalimu wake. Wewe hujawahi kutusikia sisi tunapita misikitini tukiwatukana mashehe waliotusomesha, tukiwatukana walimu waliotupa elimu? Kama wana machafu, wana mabaya yao, Mungu ndio atatawala malipo yao. Sisi tunawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, sio tunapita tunawakashifu. Ali ibn Abi Talib anasema man allamani harfan sirtu lahu abdan, atakayenisomesha herufi moja mimi mtumwa wake. In shaa baani wa in shaa a'taqani, akipenda ataniuza, akipenda atanitoa huru. Amenisomesha alif. Wametukupa mambo makubwa. Almuallim, qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula, mwalimu anakurubia daraja ya utume kwa sababu ni mrithi kwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa mpe yale yalikuwa mazuri yote, mrudishie kwa kutosahau uzuri. Lakini leo katika watu waliosahauliwa hasa walimu. Akionekana mwalimu hali yake nzuri, anavaa koti zuri, huyu si mcha Mungu, huyu dunia huyu. Anaendesha gari, anasema huyu hayumo kabisa.
Ana nyumba nzuri, asema huyu kazi yake kuiba tu. Mpaka mwalimu aonekane ana kanzu ina viraka viraka vimelenga katika makalio yake, akisalisha watu, watu wanatizama yale maraka mawili. Akitoka nje viatu vyake kimoja cha buluu kimoja cha grini, ndivyo anavyovaa, vimekatika huku nyuma kwa sababu ya mwendo anaokwenda mrefu. Ndio mwalimu bora huyu, mcha Mungu huyu barabara, huyu barabara. Kofia yake imetoboka hapa, kichwa chote imestiriwa tu hivi kaikunja, lakini kama ataitoa hivi hapa pote pako wazi. Huyu barabara, huyu barabara. Walimu, hata walimu wa skuli, hata walimu wa madrasa, walimu wao ndio wamewekwa nafasi ya mwisho. Wakati huwi mtu yoyote kabla hujapita kwa mwalimu huyo. Imam Shafi anasema ukienda mahali hakuna watu wawili, hama. Hamna mwalimu, hamna daktari. Ukienda mahali hakuna watu wawili hao, hama, tafuta mji mwingine, kwa sababu ni muhimu sana uwapate hao. Mwalimu anausafisha moyo wako, anaelewa roho yako, na daktari anautibu mwili wako. Watu muhimu. Basi waliokufanyia ihsani walimu wako na wazazi wako usiwasahau. Leo kuna watu wanawabeza mpaka wazazi wao, wanaona haya kuwa introduce mbele ya watu. Amekuwa profesa na ma PhD, amekuwa doktor na majisteri zake. Huyu ndo baba yangu mama yangu, meno yametoka yote. Unauliza nani huyo? Buda mmoja hapa jirani kidogo kaja kututembelea. Kumbe mamake, lakini hataki kusema mbele ya watu. Kwa sababu gani? Anaona atatiwa, wewe ndo umezaliwa na kibaba hichi au kimama hiki, inaonekana upuuzi. Na katika safari ya mwisho ya wafaa, ma man qabaltahum fi rihlatika al-umuriyya, wale wote uliokabiliana nao, kama ulikuwa unasafiri kiti hichi yuko mtu akakufanyia wema, usimsahau. Unasafiri na mtu katika safari yako akafanya wema, usimsahau, mlipe wema wake. Ulikuwa madrasa na wanafunzi wenzako, classmate wako, usiwasahau. Wafanyikazi wenzako, usiwasahau wema wao. Hizi zote ni tabia ambazo leo zimekuwa mwiko, hatutaki kuzichukua Waislamu, wakati Mtume alikuwa hazisahau abadan. Na mtu muhimu ambaye usimsahau, mke wako nyumbani au mume wako, kama wewe ni mwanamke, usisahau mazuri yake. Kuna kisa tarifa kimetokea wakati wa Saidna Umar. Alikuja bwana mmoja, kwa sababu mkewe kanyanyua sauti nyumbani, wanazungumza, sauti ya mke ikawa juu kuliko ya mume. Akaondoka anakwenda kumshtakia Umar. Alipofika anagonga mlango, anasikia Saidna Umar sauti yake iko chini, mkewe sauti iko juu mara mbili ya ile sauti ya mkewe. Akapiga bautani akarudi. Umar alipofungua mlango anamwona huyo anakwenda, akamwita, mbona unakwenda? Akaambia, basi matatizo yangu yametatuka. Kwa nini? Nikamwambia nyumbani kwangu niliondoka, mke wangu sauti iko juu, nimekuja kumshitaki, nimekuja hapa nimekuta mkeo naye kama vile vile mke wangu sauti yake iko juu na we mwenyewe uko chini. Sasa nimeona hata nikikwambia utanisaidia na nini? Na sote kumbe tuna matatizo hayo hayo. Saidna Umar akamwambia, sikiliza, naha taghsilu baiti taknusu baiti taghsilu thiyabi taghsilu auladi tatbakhu li ta'am. Huyu ananifanyia mangapi? Nyumba anaikosha, nyumba anaisafisha, anaipiga deki, nguo ananifulia, ananipikia, ana chakula kizuri ananifanyia mengi mazuri. Nikienda nyumba inanukia, nikienda nyumba imepambwa. Kwa nini leo nisitahamali hata mara moja kunyanyua sauti yake juu yangu? Tahamal kidogo. Lakini Umar kayataja mambo, ananipikia, ananifulia, anakosha nguo zangu, anapiga deki nyumba yangu, vyakula vitamu vitamu, na siku nyingine nikienda na ni surprise na vyakula ambavyo sijawahi kula. Ndio wake zetu wanavyotufanyia hivyo. Mangapi mazuri wanatufanyia sisi, ambayo wallahi mtu anaondoka nyumbani, mama anamhusia, taahadi wakta taami, chunga wakati wa chakula mumeo. Taahadi wakta manami, wakati wa kulala uchunge vizuri, kitanda kitandikwe vizuri. Angalia macho yake vizuri. La taqaw ainuhu minki ala qabihi, asikutizame wewe uko katika mandhari mabaya. Jipambe, jirembe kila mara. Yote haya wanafundishwa, wanakufanyia wewe, hutoi shukrani hata siku moja, na bali wewe unaona wewe ndio ufanyiwe yale, lakini wewe hufanyi. Yeye kama atavaa vizuri kwa ajili yako, wewe huvai vizuri kwa ajili yake. Na Abdullah ibn Abbas alikuwa akitoka msikitini anaenda mahali kuna mto, anaweka kilemba chake vizuri, anajiweka vizuri.
Smartness. Wale wanamwambia unafanya mambo ya kiwanawake. Abdullah ibn Abbas sahaba mkubwa wa Mtume, sasa unajiremba remba nini? Wanamuuliza, anaambia nyie hamjui Mwenyezi Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wanastahiki kufanyiwa yale ambao wao wanastahiki kutufanyia. Inni uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana hiya li, mimi napenda nijipambe kwa ajili ya mke wangu kama vile mimi ninavyopenda yeye ajipambe kwa ajili yangu. Wewe sasa hivi ukienda ukimwona mkeo amependeza, ameshapika futari, na hasa mwezi wa Ramadhani, wanawake wanatakiwa wakati wa Ramadhani huu wao wameshamaliza, wameshapika, wameshaweka kila kitu, basi amepaka lipstick kidogo, ameweka wanja kidogo, amepiga deki uso kidogo, hapa podari 10, hapa 20, anakusubiri wewe ukifika tu anacheka kwa tabasamu zuri. Ndivyo inavyotakiwa. Ukifika si utafurahi? Na wewe unatakiwa pia umfurahishe, uvae vizuri, uwe unanukia vizuri, sio unanuka. Akikutegemea hivi unakimbia kimbia kidogo, unakimbia. Hapana, Muislamu ni nadhifu, wallahi alazim. Kuna baadhi ya watu ndoa zinavunjika kwa sababu ya usafi tu, kwa sababu yeye analala hata mguu hata kikukosha, lakini mwenzake anataka awe anang'ara daima. Wewe mbona hufanyi? Kuna mambo mengi yanakosekana. Sayyidina Uthman ibn Mad'un alikuwa amekuwa yeye na ibada ibada na yeye hataki kusikia habari ya starehe za nyumbani. Mtume siku moja ameingia nyumbani kwake akaona wanawake wanazungumza na Bi Aisha mwanamke mwenzao, lakini yuko bibi mmoja kakaa kajiinamia. Mtume akauliza, Aisha, mbona mwenzenu yuko hivi? Akamwambia mkewe nduguyo huyo Uthman ibn Mad'un ni ndugu wa Mtume kwa kunyonya. Akamwambia na nini? Hatujui, sisi tunamuona tu hayupo, yupo hadhir. Akamuuliza, una nini? Bibi Aisha akampa jibu Mtume, akamwambia kumbe Uthman ibn Mad'un ni mtu wa ibada nyingi kama sisi, tasbih mpaka kitandani bado unazo tu, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ule sio wakati tena, ni wakati wa kutoa haki. Mtume akasema fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, kila kitu kipewe haki yake. Wewe unapanda na misahafu mpaka kitandani. Sasa hivi ni wakati wa kufanya mambo mengine, na ile ni ibada, ni moja katika ibada. Na makompyuta haya, malaptop, mtu mpaka kitandani anayo, tuna mahesabu. Akiguswa hivi, subiri, mimi kuna mambo muhimu hapa. Mambo muhimu wallahi ni mke wako, sio hayo makompyuta yako. Ni mambo muhimu. Basi Mtume sala salam akajua tatizo la Uthman ibn Mad'un. Tatizo lake nini? Sema yaqumu lailahu wa yasumu naharahu. Usiku anafunga, usiku analala, anaamka kisali tahajudi, akiamka kafunga. Huyo mke hana time naye. Mtume akasema sawa. Wakaonana barabarani siku moja. Tizama hekima za Bwana Mtume alivyokuwa fundi wa kusema. Ama laka min qudwa, kamuuliza Uthman, wewe huna kigezo wewe? Akamwambia naam, nacho kigezo. Kigezo chako nani? Akamwambia anta ya Rasulullah, ndio kigezo chako. Akamwambia sawa. Ataqumu layl, unasimama usiku? Akamwambia naam ya Rasulullah, usiku nasimama. Atasumu nahar, mchana unafunga? Akamwambia naam ya Rasulullah, zote hizo nafanya. Mtume anataka kuhakikisha, lakini angalia hiyo siasa alomuuliza, hawezi kujua nini anataka kumuuliza. Kuna watu tumeshindwa siasa ya kuhukumu kesi. Maadamu kaja chozi linatoka mara nne nne, huyu mkweli tu. Usihukumu kwa machozi, huwezi kujua haki kwa machozi. Anasema yupo bibi mmoja analia, anakuja, mume wangu kanipiga yeye, mtu muovu. Anasema makweli huyu anampiga mkewe, muovu kweli kweli. Nini? Angalia jicho lake, kamtoboa mpaka jicho. Maluni huyu anatoboa watu macho. Wakizunguka wakaenda kwa huyo mume, yeye katobolewa mawili. Sasa sio muwe na haraka ya kuhukumu, huyu katobolewa moja, kumbe yeye ndo alianza kumtoboa mwenzake mawili, yote mawili hana. Machozi sio dalili ya ukweli. Mtume anamuuliza, huna kigezo? Naambia nacho ya Rasulullah. Kigezo chako nini? Usiku unalala, unaswali? Kaambia naam. Mchana unafunga? Naam. Akamwambia la tafa, basi usifanye hivyo. Mimi mcha Mungu zaidi kuliko wote, lakini usiku nalala kisha naamka. Aqumu wa arqud, asubuhi ikiamka asumu wa uftir, siku nyingine sifungi. Wa atazawaju nisa, na nakaa na wake zangu naingiliana nao, nampa time.
Mtume kimpa time Bibi Aisha atoe story, hadithi ya Umu Zar'i katika fiqh sunna maarufu. Bibi Aisha katoa story, Mtume anasikiliza, katoa story. Nani anampa fursa mkeo anatoa story? Naonekana wewe unasikiliza story za wanawake, tumwambia huyu amezidiwa kete huyu. Kakaa na wasikiliza wanawake tu, utaota mkia wewe, unamwambia. Unashuka katika akili zao, unapata kufurahi kidogo na wao. Kama kuna mambo ambayo sio ya haramu, ni ya mubaha, wanayataka wafanyie wapate kufurahi. Usifanye tu ya haramu, lakini mambo ya mubaha, twende huku twende, maadamu ni mahala pa mubaha nenda. Hapana kumaasi Mungu, twende huku, nenda nao. Chukua ice cream, chukua, kula na wewe, na wewe unakula, unamridhisha angalau upate kufurahi na yeye. Nilishe kidogo, mlishe. Wewe kumbuka lini ulimlisha mkeo nyumbani, kumbuka. Chukua nyama kidogo, mlishe. Leo nenda kafanya mabadiliko hayo, uone nyumba itakavyokuwa na nuru. Chukua tu nyama tu mlishe kidogo, uone mambo itakavyokuwa. Wallahi utabebwa wewe mgongoni, utapelekwa kukoshwa, utarudishwa, utafanyiwa mambo mazuri. Watu wengine wanasema mimi na mke wangu hatupatani, kumbe matatizo ni yeye mwenyewe. Na njia nyingi zipo, ndogo ndogo tu. Mke wangu nikunyweshe chai kidogo, nikulishe kidogo, fanya mabadiliko, utaona thaura inabadilika katika nyumba yako. Kamwambia la tafalu, usifanye, mimi nafanya hivi na wake zangu naonana nao. Uthman bin Madhun akaenda kwake. Basi siku hiyo usiku hakufanya ibada zote, ibada yake amekaa na mkewe tu anamfurahisha mpaka asubuhi. Mkewe aliporudi pale, bwana Mtume anamkuta mmoja katika walofuraha, yeye ndo namba moja. Aisha kamuuliza vipi? Kaambia wajadtu ma tajiduhu nisaa, nilipata kile unachokipata wanawake wenzangu. Kapata na yeye yale mambo ambayo wanayakosa wanawake. Ukiyakosa baadhi ya mambo unaona kama wagonjwa, lakini wewe hutegemezi mambo. Kwa hiyo usimsahau mkeo, usimsahau mkeo, mvumilie katika baadhi ya mambo ambayo unaona haya hayatoi, mko yeye na wewe tu, vumilia. Hayo yote ni alwafa. Alwafa, alwafa ya Mtume ilionekana. Tumalize darsa. Siku alipokwenda Fathi Maka, kuna siku aliambiwa na huyu bwana anaitwa Uthman ibn Talha bani Abdiddar, akamwambia mimi ndo nina ruhusa ya kuwaingiza watu katika Alkaaba, hakuna mwingine yoyote, na ufunguo ulikuwa nao wao. Basi wanamuingiza, wewe ingia, wewe ingia. Wakati mtume hajapata utume, anamwambia wewe usiingie. Mtume anakatazwa kuingia Alkaaba. Niingize Uthman, akamwambia hamna, huingii. Niingize, akamwambia huingii, mpaka kwa ruhusa yetu sisi. Akaambia unaonaje ufunguo siku moja ukiwa mikononi mwangu mimi nikakunyima usiingie? Akasema unafikiri itakuja siku hiyo? Batnul ardhi khairun min dhahriha, ikija siku hiyo mie bora kuishi chini ya ardhi kuliko kuishi juu yake. Na ilikuja au haikuja? Idha jaa nasrullahi wal fath, ikaja. Akamwambia Abbas, chukua ufunguo. Ufunguo kwa Uthman ibn Mad'un bani Abdiddar. Akamwambia Mtume, nataka ufunguo, leteni. Akatoa ufunguo. Lakini wanasema walipoleta ufunguo, basi akamwambia Rasulullah, wape watu wengine ufunguo huu, siwape tena hawa, walituonesha jeuri na kibri. Mtume akamwambia ya Abbas, alyawmu yawmu birrin wa wafa, leo ni siku ya wema na kutosahau mazuri, ni siku ya kutekeleza mambo, usiwe mkali hivyo. Akamwita Uthman ibn Madhun akamwambia, huu ufunguo unaikumbuka siku uliponiambia nisikuingizi we Muhammad, ukasema batnul ardhi, basi leo imefika, unasemaje? Mimi nisamehe Muhammad, nisamehe. Akamwambia nimekusamehe, na ufunguo utabakia mkononi mwako, chukue. Innaha amanatun indakum, ni amana yenu. La ya'khudhuhu minkum illa dhalim, atakayeuchukua ufunguo huu ni dhalim, utabakia katika mikono yenu. Khalida mukhallada, ni hadithi ya Mtume, milele hakuna mtu atauchukua ufunguo. Ufunguo ukabaki katika mikono yenu mpaka leo, ndo kabila lilokuwa na ufunguo Bani Abdiddar, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni nani kati yetu ametekeleza wafa ma Allah, ma Rasulillah, ma nnas, ma man sahabahu, ma man qabalahu fi hayatihi al-umuriyya. Hii ni subject tupeane, tufanye mabadiliko katika maisha yetu ili tupate kuwa better Muslim katika siku hizi. Maadili yameporomoka na hayakuporomoka isipokuwa akhlaq zimepigwa teke. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك.